Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameposti ujumbe mzito kweli kweli kuelekea kwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina. Mtazamaji, Kigogo kaandika nini? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaposti picha ya Luhaga Mpina, kisha akaandika maneno haya, mimi ni yanukuu kama yalivyo. Kaandika hivi: atakwenda kuchukua fomu au kutakiwa kwenda ni basi uliamua kukaza fuvu. Mateso ya mama na baba wa kambo waga ni tofauti sana. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hapa Kigogo 2014 anasema kwamba Luhaga Mpina kwenda kuchukua fomu, kwa maana kwamba Mpina alikwenda kuchukua fomu ya ubunge katika jimbo la Kisesa kama kawaida. Hivyo hapa Kigogo kamshauri kwamba alikosea kwenda kuchukua fomu, ni bora angetulia tu. Huyu Luhaga Mpina wengi wetu mnamfahamu. Luhaga Mpina ni moja ya kiongozi ambaye mara kadha wa kadha amekuwa akiandika maneno mbali mbali kuhusiana na serikali, huyu Luhaga Mpina. Hivyo Kigogo 2014 huo ndio ujumbe ambao amemwambia bwana Luhaga Mpina. Ikumbukwe tu ya kwamba katika kura za maoni Mpina kama amechukua fomu, maana yake kwamba Mpina atakwenda kuchuana na wengine ambao wamechukua fomu katika jimbo la Kisesa, alafu mmoja ndio atachaguliwa na kisha kwenda kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo Mpina kazi ipo kwake na wajumbe, kwa maana yake watu ambao wanachagua watu huwa ni wajumbe. Hivyo kama wajumbe wakimpenda Mpina wataenda naye, ila kama wajumbe hawatompenda Mpina basi hatorudi tena kugombea katika ubunge katika jimbo la Kisesa. Maana yake hapa Mpina kazi anayo kweli kweli, na ikumbukwe kwamba Mpina ni miongoni mwa watu ambao kuna uwezekano mkubwa sana trip hii jina lake likakatwa mapema kabisa kutokana na kutofautiana na baadhi ya viongozi wa chama cha CCM. Wewe maoni yako ni yapi? Unahisi Kigogo ambacho amemwambia Mpina ni sawa ama si sawa? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.